Kama ulikuwa unataka kuisajili shule yako na hujui wapi pa kuanzia, video hii ni kwa ajili yako. Karibu katika channel ya FEABOY. Kama ilivyo kawaida, katika channel hii unapata mbinu mbalimbali kuhusu mifumo ya kidijitali, lakini pia unapata update zote kuhusu ajira pamoja na elimu. Sasa katika video hii nakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kusajili shule, jinsi ya kuweza kuanzisha shule na kuisajili shule. Hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa kama tayari umeshafungua akaunti yako, utaingiza barua pepe au email katika sehemu hii, then utaingiza nywila zako au password katika sehemu hii. Lakini kama umesahau password, pia unaweza ukaja katika sehemu hii na ukaweza kureset password zako. Baada ya hapo utabonyeza neno ingia ili kuweza kuingia katika mfumo huu. Lakini kama hauna akaunti utakuja sehemu hii ya tengeneza akaunti. Sasa nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kutengeneza akaunti. Bonyeza katika sehemu hii ili tuweze kutengeneza akaunti. Sasa katika sehemu hii ya kutengeneza akaunti utaingiza majina yako kamili hapa, alafu hapa utaingiza barua pepe, hapa utaweka neno la siri, hapa utarudia neno la siri, alafu utabonyeza neno jisajili. Baada ya kuandika majina yako na email yako na umeshaweka password zako, utabonyeza neno jisajili. Na kama unavyoona hapa utaweza kuona imefanikiwa. Umefanikiwa kujisajili kikamilifu. Tafadhali nenda kwenye barua pepe yako kuweza kuhakiki. Kwa hiyo hapa sasa unachotakiwa kufanya ni kuweza kuhakiki. Okay? Kwa mimi nitakuja moja kwa moja katika email yangu hapa ili niweze kuhakiki barua pepe yangu ambayo nimeweza kutumiwa hapa. Nitabonyeza hapa thibitisha barua pepe yako. Barua pepe yako imethibitishwa kamilifu, unaweza kurudi kwenye mfumo na kuendelea. Kwa sasa nitarudi hapa kwenye mfumo ili niweze kuendelea. Okay. Hapa nitaweka barua pepe yangu hapa, nitaingiza nywila, alafu nitabonyeza neno ingia. Baada ya kuweza kuingia katika mfumo huu, utaweza kuona utaambiwa karibu kwenye mfumo wa usajili wa shule. Kwa hiyo sasa nachotakiwa kufanya ni kuweza, kama ni kutuma maombi yako ili uweze kusajili shule yako, utaanza process ya kutuma maombi. Hapa kama unavyoona maombi ni sifuri, sijatuma maombi yote, yanayosubiri ni sifuri, yanayoshughulikiwa ni sifuri, yaliyokamilika ni sifuri. Hii ni kwa sababu sijatuma maombi ya aina yoyote. Lakini na maombi yako uliyotuma basi utaweza kuyaona hapa, aina ya maombi uliyoweza kutuma, hali ya maombi, angalia hatua zote utaweza kuona hapa. Okay. Sasa utabonyeza katika sehemu hii hapa ili uweze kuona akaunti yako hapo, lakini ukibonyeza katika sehemu hii utaweza kuona hapo shule za serikali, shule zisizo za kiserikali, maombi binafsi, shule zilizosajiliwa, mabadiliko, maombi ya kubadilishwa, ondoka. Kwa hiyo sasa kwa usajili wa shule utaangalia hapa shule za kiserikali, maombi binafsi, utabonyeza hapa maombi binafsi. Sasa ukishabonyeza kwenye maombi binafsi utaangalia hapa kuna kuanzisha shule hapa, kuanzisha shule, alafu kuna umiliki wa shule, alafu kuna usajili wa shule. Kwa sasa utaangalia wewe unataka kufanya nini. Kama unataka kuanzisha shule utabonyeza kuanzisha shule, kama ni umiliki wa shule au kama ni usajili wa shule. Kama ni kuanzisha shule utabonyeza kwenye kuanzisha shule, alafu utasubiri kidogo. Utaweza kuona yanayosubiriwa 0, yanayoshughulikiwa 0, yaliyokamilika, yaliyorudishwa. Okay. Utakuja hapa katika usajili wa shule. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha shule utakuja kwenye shule zisizo za kiserikali, utakuja hapa kwenye shule zisizo za kiserikali. Baada ya pale utafungua sehemu hii ya usajili wa shule.
Ukishafungua kwenye sehemu ya usajili wa shule, utaweza kuona hapa kusajili shule, utaandika shule, jina la shule, utaweka cheti, utaweka mchepuo, utaweka taasisi, alafu utaweka tarehe pendekezwa, utaandika tarehe pendekezwa, alafu utachagua jinsi. Tafadhali chagua kama ni wasichana tu, kama ni wavulana tu, au kama ni mchanganyiko utaweka mchanganyiko. Na hapa kwenye tarehe inayopendekezwa utachagua tarehe yako hapo. Okay, utachagua tarehe yako hapo, utaweka taasisi ambayo itakuwepo hapo, utataka hapo, utaweka mchepuo. Tafadhali chagua kama ni sanaa, kama ni sayansi, kama ni uchumi, kama ni kilimo, kama ni michezo utaweza kuchagua. Kama ni kompyuta, science scheme utachagua mwenyewe hapo. Let's say mimi nitachagua labda kompyuta. Alafu hapo utachagua cheti. Utakuja kwenye shule, utachagua jina la shule yako, taasisi utaweka. Okay, baada ya pale utachagua shule ni ya maalum au jumuishi. Kama ni jumuishi utaweka jumuishi. Idadi ya wanafunzi utaweka idadi ya wanafunzi wako wangapi, kama ni 100. Utaweka jumla ya walimu wanaotakiwa, utaweka jumla ya walimu wanaotakiwa labda ni walimu 10. Alafu je, ni seminari? Kama ni seminari utasema ndio, kama ni hapana utasema hapana. Mkondo, utaweka mkondo wako hapo, mkondo mingapi? Kama itakuwa na mikondo 4 au 5 utaweka pale. Na hapo utaweka sanduku lako la posta labda ni 32 56. Then utakuja utaweka anwani yako hapa, anwani ya shule au sehemu shule ilipo, kama ni kijiji Magengeni au kama ni Karatu Arusha, utaweka anwani yako hapo. Na baada ya kuweka anwani yako hapa, okay, utajaza anwani yako hapo. Then utakuja taarifa za walimu, utakuja utajaza taarifa za walimu wako wote watano ambao unazo, utazijaza taarifa zao hapo, utajaza taarifa za walimu wako hapo, utaupload kama ni vyeti vyao utaweza kuziweka hapo. Na baada ya kukamilisha hilo utabonyeza neno wasilisha. Then ukishawasilisha utasubiri matokeo au majibu ambayo utakuja kupewa. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali subscribe kwa update mbalimbali. Asante na karibu.